Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Philip Mpango ametoa rai kwa wakuu wa wilaya hapa nchini kuzingatia utawala bora, kanuni, sheria na utaratibu katika uongozi na utatuzi wa migogoro katika maeneo yao. Makamu wa Rais amesema hayo leo Machi 13 mwaka 2023 wakati akifungua mafunzo ya uongozi kwa wakuu wa wilaya yanayofanyika katika ukumbi wa mikutano Mtumba jijini Dodoma, ambapo amesema ni vyema viongozi hao kuzingatia maadili ikiwemo kudhibiti uvujaji wa siri za serikali kwa kujiepusha na matumizi yasiyofaa ya mitandao ya kijamii pamoja na barua pepe binafsi katika kutuma nyaraka za serikali. Pia ametoa wito kwa wakuu wa wilaya kuzingatia utaratibu katika matumizi ya walinzi binafsi na waandishi wa habari katika ofisi za.
Kuhusu utunzaji wa siri za serikali. Jambo hili ni muhimu sana sana, na hasa katika kipindi cha utandawazi na matumizi ya mitandao ya kijamii. Kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya, itawapasa mzingatie kuwa siri ndiyo uhai wa serikali. Hivyo ni lazima kudhibiti uvujaji wa siri za serikali. Epukeni kabisa kutumia mitandao ya kijamii kama WhatsApp ama email binafsi kwa kutuma nyaraka za serikali. Aidha, kwenye hili naamini watoa mada mtatoa msisitizo kuhusu matumizi ya walinzi binafsi. Wamekuwepo watu wanajichukulia walinzi binafsi, bodyguards, na waandishi wa habari binafsi katika ofisi za umma. Sasa zipo taratibu za kufuata endapo itabainika kiongozi anahitaji kupatiwa wasaidizi wa aina hii. Kwa hiyo zingatieni taratibu zilizopo na sio vinginevyo. Kiongozi asipofuata utaratibu unaotakiwa kuwapata watumishi hao na kuamua kujitafutia mwenyewe, wakati mwingine inakuwa si salama hata kwa kiongozi mwenyewe na hata siri za serikali. Lakini pia kuweni makini na maneno mnayozungumza, kupiga piga stori na wasaidizi wenu, hususani madereva wetu na watu wengine mnapokuwa nje ya ofisi zenu au hata sehemu za starehe, ili kuepuka kutoa siri za serikali. Kasimamieni maadili mema, nidhamu kazini na uwajibikaji kwa watumishi kwa wananchi. Msiende kuwa miungu watu, nendeni mkatende haki kwa wananchi na watumishi walio chini yenu. Wahudumieni wananchi kwa staha. Sikilizeni kero zao na kuzitafutia ufumbuzi kwa wakati. Ninyi kama viongozi mnapaswa kuongoza kwa mfano, na kuweni makini wakati wote mnapozungumza na umma. Hakikisheni mnatumia lugha fasaha na lugha nzuri. Epukeni lugha ya matusi. Mienendo yenu na muonekano wenu mbele ya jamii uwe ni mfano. Kwa hiyo mienendo isiyofaa kama ulevi, ufuska, unyanyasaji wa kijinsia, matumizi mabaya ya madaraka yenu, ufisadi, rushwa na kadhalika. Haya hayaendani kabisa na dhamana au heshima ya mkuu wa wilaya. Sasa ukiwa na hizo sifa mbaya, achia ngazi kabla ya kutenguliwa kwa aibu. Mkuu wa wilaya tunayemtarajia ni yule anayetenda haki, mwaminifu au mnyoofu, mwadilifu, mwenye tabia njema na mchapakazi. Lakini pia niwakumbushe kuwa ninyi mmeshika mpini na fyekeo la serikali. Kwa hiyo wazembe, wezi na wabadhirifu kwenye halmashauri zetu Lazima wote wachukuliwe hatua kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu za serikali. Lakini msionee watu. Lakini nataka niamini pia kwamba wakuu wa wilaya ni walezi na walinzi wa maadili, mila, desturi na tamaduni nzuri za Mtanzania. Kwa hiyo matumaini yangu ni kuwa hamtafumbia macho mmomonyoko wa maadili. Mmesikia kilio cha shehe wetu pale. Mmesikia hamkusikia? Huko ndiko tunataka tupeleke nchi yetu. Huko ndiko tunataka tupeleke taifa letu. Sasa nyinyi ndiyo walezi na walinzi wa maadili. Kwa hiyo mkayafanyie kazi, msiache tu mambo yaende holela.